Kuonesha ipo wapi. Na mimi nilionyeshwa na walimu wangu mwaka 91 katika rihla taalimia Sartuas, mwezi mzima tunatembezwa maeneo ya historia. Hawa wameondoka, sisi tumebakia na nini? Kila mmoja ajiulize. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja amekaa na masahaba. Nisikilizeni sana vizuri sana Waislamu. Amekaa na masahaba. Hadithi anaisimulia Abdullah ibn Mas'ud ibn Ghafil ibn Habib Al-Hudhali, halifu Bani Zuhra radhiyallahu anhu, akawaambia ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi min malihi? Qalu ya Rasul Allah ma minna ahadun illa maluhu ahabbu ilayhi ahabba ilayhi. Qala sallallahu alayhi wasallam fa inna malahu ma qaddama wa mala warithihi ma akhara. Hakika mtu mali yake ni ile aliyoitoa katika njia za kheri. Uko hai Waislamu, mnaniona hapa, mpo hai, fanyeni khairat. Mtume akasema wa mala warithihi, ama mali ya mrithi wake, ma ni ile ambayo akhara, aliyebania. Toeni sadaka mapema, fanyeni khairati kwa pesa zenu, hata kwa buku, hata kwa jero, hata kwa shilingi 200, hata kwa tende. Mtume akasema ittaqun nara walau bishiqqi tamra, jiepusheni na adhabu ya moto hata kwa kutoa sadaka ya kipande cha tende. Kipande cha tende maana yake ni kwamba unapotoa kipande cha tende inakuwa ni sababu kinakulinda na moto. Ndugu zangu, hadithi ipo katika Sahih Bukhari katika kitabu Riqaq, babu ma qaddama min mali warithihi fahuwa lahu, na katika Sahihi Muslim vile vile. Ndugu zangu katika imani, nikwambieni kitu, mali yako uliyotoa ni ile ndio yako, hii uliyoiacha sio yako. Angalieni kesi zilivyojaa katika baraza ya Kiislamu, warithi wanagombana, kuna nyumba hazijauzwa, aliyejenga nyumba kafa na kaiacha, ameacha magari, ameacha majumba, ameacha mashamba, warithi wanazozana, na wengine mnarogana, wengine mna miaka hamsemezani, mashamba, majumba, mafremu. Ukienda huko, unakwenda huko Kigoma, unakwenda kuna mashamba ya migazi, ya mihogo. Ukienda wapi huko mnarogana. Jamani, nyinyi wenye mali zenu, wenye kheri zenu, toweni mapema. Warithi hawa ukiwaacha wanagombana. Masahaba wametoa mali zao zote, wametoa mali zao zote. Abu Bakar radhiyallahu anhu, juzi nilikuwa nasikiliza nashidi moja imeimbwa kwa Kiswahili, ni maneno ambayo yana maana. Abu Bakar alichukua mali yake yote, amekaribia kufilisika kwa sababu ya Uislamu. Mimi na wewe tumefanya nini? Mimi na wewe tumefanya nini? Angalieni kazi ya Allah, angalieni walimu wa Qur'an, waangalieni waadhini wenu, waangalieni maimamu wenu, waangalieni wale wanaofanya kazi ya Allah. Waislamu, tusiathirike tu na mawaidha. Baada ya kutoka hapo, masahaba walikuwa wakimsikia Rasulullah, kila mmoja anaondoka anafanya yake. Mama Khadija bint Khuwailid radhiyallahu anha, mwanamke ameudhamini Uislamu miaka 11 katika mji wa Makka kabla ya mtume kuhamia Madina, anautetea Uislamu. Alikuwa ni tajiri yule mama, kula kunywa, mpaka walipofanyiwa muqataa, Waislamu walipotengwa katika Shibi Bani Hashim, wametengwa miaka mitatu, nadhani miaka 4 wametengwa pale, hawauziwi chakula. Lakini Khadija sababu ni tajiri, ana hela, Akatumia utajiri wake, anapeleka chakula kuwapelekea Mtume pamoja na masahaba waliotengwa, mpaka akashuka Jibril kwa Rasulullah akaambia, ya Muhammad, e Muhammad, rabbuka yuqri'u salama, Mola wako anakutolea salam, wa yuqri'u salama ala Khadija, anamtolea salam Khadija, wa minni salam, na mimi namtolea salam Khadija. Mwanamke wa kwanza anatolewa salam, ujumbe amekuja nao Jibril, anatolewa salam Khadija. Lesh? Al-infaq, al-infaq fi turuq al-khair, المساهمة في طرق الخير. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون، وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Shindaneni, shindaneni katika mambo ya khairat. Waislamu wenzangu, shindaneni katika mambo ya kheri, shindaneni katika mambo ya maana. Juzi nimemkuta mtu mmoja sehemu kunauzwa magazeti, nimepita tu pahala, afu nikasimama katika staili ambayo naijua mwenyewe katika manhaju dawa. Jamaa mishipa imemjaa, anafafanua, anachambua usajili wa Yanga na Simba, na ninamfahamu yule jamaa ni Muislamu. Mishipa imemjaa, anafafanua uchambuzi wa Simba na Yanga. Yani nina uhakika 100% kwa sababu ninamfahamu. Ukimuuliza nasaba ya Mtume haijui. Na Waislamu ndivyo mlivyo. Usajili wa Simba na Yanga achana nao, utakupeleka wapi? Hata ibilisi au mwingisi au mtoe motoni. Kuweni hai Waislamu, jitambueni. Waislamu jitambueni njia za khairat, fanyeni khairat. Ndugu zangu katika imani, nyinyi ambao mna uwezo, na hata msikiti wa Sinza niwaambieni, mnajua tabia yangu. Tabia yangu mimi, kawaida yangu ni kupiga kwenye mshono. Umetoka theater kwenye mshono, ninakupiga pale pale, damu inamwagika. Kuna watu humu ndani mna hela, hamjaenda hija, anytime unakufa. Unafanya nini? Nendeni hija. Wama tadri nafsun madha taksibu ghadan. Quran inasema, Surat Luqman, mwanadamu hajui kesho anafanya nini. Nendeni haji. Waislamu wenzangu, mna group, mna magrupu ya ajabu ajabu. Pangeni magrupu. Kwa na mimi sisi watatu wanne tutasimama na imamu mwezi mzima, sisi tunamwekea pale kwa wakala. Ndugu zangu katika imani, tufanye khairat. Ndio maana katika Suratul Baqara sura ya pili aya 273 Allah akasema, wama tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Wama tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Khairi yoyote mnayoifanya, min khair, khair ni nakira, khairi yoyote mnayoifanya Allah anaijua. Fa inna Allaha lafdhul jalala, Allah katika Quran imekaririwa zaidi ya mara 2699. Fa inna Allaha bihi alim, ismullahi alim, jina la Allah alim limekaririwa katika Quran zaidi ya mara 170. Kwa hiyo khairi yote utakayoifanya Allah anaijua. Shindaneni. Imamu wako hajawahi kwenda haji na wewe unaye, unafanya nini? Unapata haji ya watu wawili. Ndugu zangu katika imani, unapofika kuzungumza sadaka, leo nilikuwa na sehemu fulani nazungumzia habari ya sadaka, nazungumzia kabla ya kuja huko. Jamaa ananiambia sasa leo unazungumzia mada gani? Nikamwambia leo nazungumzia habari ya sadaka. Akasema ah, nikamwambia nyinyi Waislamu mashehe, tukizungumza sadaka mnajua tunataka kupiga mizinga. Ndio tabia yenu. Acheni roho mbaya. Acheni roho mbaya. Juzi na jana nilikuwa nimevaa raba aina ya Skechers original, nimenunua mimi original Skechers original kutoka Arabuni, riali 400.
Nimepita Mkunguni Kariakoo, mtu anasema shekhe, basi na ebane umevaa skecha. Yaani maana yake ni kwamba shekhe, ninatakiwa nivae yebo yebo. Ndiyo shekhe, acheni ufala huo. Yaani mimi nivae yebo yebo tu, viatu vya mtandio mtandio, basi skecha. Siku ya pili nikampigia namba ya pili tena, akamwambia shekhe umeamua? Sio nimeamua, I have to change. Yaani shekhe, kwa mfano unaona migari, kuna migari hapa, kuna gari hapa nikionekana naendesha mimi, basi ni kesi. Umemwona shehe anaendesha mchuma hatari. Yule sio mwenzetu, kishanunuliwa na nani? Lakini ni kila winga, nikipanda daladala huku napiga yebo, huku napiga yebo, au mwendo kasi huku tunapigana kabali, naonekana shekhe mcha Mungu. Hakuna ucha Mungu huo. Acheni kuwa roho mbaya na mashehe wenu. Nimewakuta mashehe fulani wawili jana wako restaurant wanakula lunch, bonge la lunch, wako wawili, imam na naibu wake. Katika njia ya utani nikaambia bana, baada ya saa 1 inabidi tufanye kikao cha mahesabu. Mnawezaje kula chakula hiki? Shehe, imam, unakula pilau tena lilokomaa, yani hapa haraka haraka shilingi 50,000. Yani nilikuwa nawatania tu. Na ndivyo mlivyo Waislamu, mnapofika kwa mashehe mna roho kutu. Acheni roho mbaya. Haya, shekhe mkaukie, fanya khairati zako, peponi utakwenda wewe.